Kwenye sinagogi Yesu amefundisha, na baada ya kufundisha kuna kapepo kako ndani ya mtu na kanazungumza na kanasema, una nini nasi Yesu wa Nazareti? Tunajua wewe unani, wewe ni mtakatifu wa Bwana, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Kumaanisha kwamba ndugu zangu, hata tunapopotea tunapotea tukijua kwamba tunapitia katika njia mbaya. We know. Lakini kuna kapepo kako ndani yetu. Kila mmoja ambaye yuko hapa ana kapepo kake. Ndio utakuta ya kwamba Kikwetu walikuwa nasema kwamba viazi tamu ya mtoto wenyewe ndio huwa inapoesha moto. Mdomo, mdomo, wewe ndio unajua watakatifu wa Mungu ni akina nani na wale ambao sio watakatifu wa Mungu, kwa sababu nyani haoni kundule uliona la mwenziwe. Ndio utasambaza mambo ya watu wengine unayoyafahamu na usiyafahamu, na hata unaweza ukaapa kwa jina la Mungu, ni ukweli ninaowaambia. Lakini kwa sababu nyani haoni kundule, uliona na mwenziwe, kapepo kana kusukuma, na tunaambiwa kwamba tafadhali tupigane na pepo wa masengenyo, na unasema kwamba nani atakulia hii post? God is good. You know, at times you need to ask yourself, are we really going to heaven in the situation we are in? Are we serious that we want to serve God in this life? Or we are letting Satan take the space that God is supposed to occupy in our lives? Wakati ambapo tulisema kwamba tafadhali ndugu zangu tumkatae shetani wakati wa ubatizo, nani alisema kwamba anataka kuwa na uhusiano na shetani? Sisi wote tulikataa. Lakini licha ya kukataa, matokeo ya maisha tunayoyaishi yanaelezea wazi nani aliyekataa shetani na nani aliyekubali shetani. Kwa sababu kama Mungu anaweza akachukua maneno yetu yanayotoka kwenye mdomo, ndugu zangu, sisi wote tunaweza tangaza watakatifu. Lakini hatuambiwi ya kwamba kila mtu atasimamisha ushuhuda wa maneno yake. Tunaambiwa kwamba kila mmoja atasimamisha ushuhuda wa matendo yake. Kwa nini walizungumzia matendo? Kwa sababu tunaambiwa na maandiko ya kwamba Mtakatifu Yakobo katika barua yake anasema kwamba nionyeshe imani yako bila matendo, nami nitakuonyesha matendo yangu katika ile imani ninayoidhihirisha na kuionyesha katika matendo yangu. Kwa sababu Mungu hana haja na maneno, na ndio tumeambiwa sio kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa mbinguni, bali ni yule anayeweza kuishi na kushuhudia kwa maneno na matendo ya kwamba Bwana ni Mwokozi wa maisha yake. Ndio tumesema kwamba ni rahisi. Unajua hata wakati ambapo unakumbuka Michuki rules ya kwamba gari ni watu wangapi? 8 ama 12 ama 13, na ukiingia funga mshipi. Lakini mara nyingi hata baada ya watu kuambiwa kwamba funga mshipi, maana ni maisha yako unaokoa, kukatokea lolote, kama umefunga mshipi huenda ukaokoa hayo maisha. Lakini watu wanafunga mshipi wanaposikia kwamba polisi, unang'ang'ana mshipi wapi? Unaanza kuuliza kwamba ndugu zangu, hatutaanza kung'ang'ana dakika ya mwisho. Ni wachache ambao wanapata nafasi ya sakramenti ya mpako wa wagonjwa, na hao tunasema kwamba Mungu aliwatayarisha. Lakini wengine wetu tutalala tusiamke, tutalala tusiamke. Tunajipata ya kwamba wakati ambapo tulienda kulala tukiwaza mambo ya Kamerun kwa sababu imegongwa na Nigeria, wewe ndio ulisafiri saa hizo kwa sababu ulijisumbua na timu ambayo hata sio ya Kenya. Unang'ang'ana kuuliza kwa nini Fulham imegongwa na Newcastle, Lakini hujisumbui ni dhambi zipi ambazo zimenilemaza kunifanya kuendelea kufuga pepo ndani yangu. Pepo wa wivu, pepo wa chuki, pepo wa madharau, pepo wa wizi, ya kwamba hata wakati ambapo unaiba wewe unaona ya kwamba kila kitu ni shwari, lakini wacha mwingine tu achukue kitu. Firimbi yenye utagonga ati na watu ni wezi kai. Lakini kwa sababu nyani haoni kundule, uliona na mwenziwe, utaendelea kusukumana na yale mambo ukielekeza kidole chako kwa wengine. Kama kila mmoja wetu angejishughulisha na pepo anayemsumbua, kwa sababu tunawajua. Usiiona mtu ameng'ang'ana kuzungumzia ndoa za wengine, ati kama ndoa ni hizi wacha zikae, na uko kwa ndoa si utoke. Yako ni tofauti gani na hiyo ambayo unazungumzia? Kama chama ni hiki, wacha kikae. Siwezi funga kitambaa eti niwe wa CWA hawa ambao wamesema kwamba pombe. Lakini tunapoiona unaanza kusema kwamba kama singekuwa nimeapa ungenitambua leo. Tayari ushakunywa, kwa sababu sasa wewe kile ambacho kimekuzuia pengine ni sheria, lakini sio kwa sababu unaamini hicho ulichoapa ni cha maana sana. Ndugu zangu, tunasema na tumesema hapa, hata wakati mwingine the moment we say watu, pengine unaweza zungumzia mtu ambaye ni mgonjwa ukimwi, lakini tunasema kwamba ni hata ni heri ukimwi kuliko ukiro, sababu ukimwi ni kusema ukosefu wa kinga mwilini, lakini huyu mtu anaweza kuwa na kinga rohoni mwake. Lakini tunapokosa kinga katika roho zetu ni kumaanisha kwamba kila takataka shetani atakuwa akileta ndani yake. Ndio utakuta wengine tuko kanisani na tuko busy kuangalia simu zetu, pornography. Unaona mtu akicheka unashindwa, unaenda wazimu kanisani, lakini nini anachokiangalia? Na yuko ndani ya kanisa, tuko ndani ya kanisa, bado tunatumiana SMS. Huyu father inaonekana alikuwa amejitayarisha vizuri, hana haraka, ngojea kwanza nitakwambia. You know, ndugu zangu, tunatembelewa na pepo, na huyu ndio pepo ambayo tunapaswa kusema kwamba itokomee mbali na iende kabisa.
Amen.
Bila kusema hivyo hatuwezi saidiwa. Simama imara, nisimame imara, ili wale ambao pengine hata tunadhania hawatafika mbinguni tutawakuta huko wakitembea. Walipatana na Mungu saa ngapi? Wewe hujui, maana uliachwa pale pale penye yule classmate wangu aliachwa wakati tulikuwa tunasoma na yeye, akatushika tumeiba miwa. Yeye hata ungemuuliza mfano wa wezi, bado alikuwa anasema Munyaka. Pengine hata leo anaweza sema bado Munyaka, maana alibaki pale, alijisumbua na yetu, hakujisumbua na yake. Sumbuka na yako ndugu zangu, usisumbuke naye.
Amen. Eh.
God is good.
All the time.
Kama kila mtu atasumbukia pepo ama pepo walio ndani yetu, ndugu zangu, tutafikishana mbinguni, kwa sababu unajua Yesu aliposema kwamba kabla ya kutoa kibanzi ambacho kimo kwenye jicho la mwingine, kwanza toa boriti kwenye jicho la nani?
Yako.
Rudi Mathayo, Injili ya Mathayo mlango wa 7 kuanzia aya 5 hadi ya 6 inakuelezea nini ambacho unapaswa kusumbuka nacho, na hivyo ndivyo tutaweza kushughulikia huyu pepo ambaye anatusumbua katika maisha yetu. Wengine wakaulizwa, huyu sidhani hata angekuwa padri, na ni ukweli, kama ni wewe ulikuwa uchague singekuwa, lakini nashukuru Mungu sio wewe ulikuwa unachagua. Kama ni wewe, kama ni mimi pengine nilikuwa nashughulika, wewe hungeolewa, kwa sababu kulingana na mimi you don't meet the threshold of marriage. But we thank God it is not us who say, it is God who say at the end of the day. Hakuchagua takatifu. Mitume walikuwa na kasoro zao, lakini as they went on growing, kila mmoja akarealize ya kwamba ana pepo ndani yake, akajishughulisha na Ni kukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maishani mwao. Walisimama kindete na wakasema kwamba niko tayari kufa kwa sababu ya yule aliyekufa msalabani.